Yesu asifiwe. Amina, amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma Emmanuel Ministry. Leo tena kutasoma kuhusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto, wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Leo tutajifunza somo linalohusu ndoto. Ukiota ndoto unasugua miguu, unaosha miguu, unanawisha miguu, unasugua miguu. Maana yake nini? Mungu anakujulisha unaingia au unaingia msimu utakaokufanya ukae kwa muda pahali, huku ukitafakari uamuzi au maamuzi ya kuchukua nini cha kufanya kwa utayari wa miguu yako cha kuendea baada ya kukaa sehemu moja kwa muda mrefu. Unaota ndoto unasugua miguu. Mungu anakujulisha nini? Mungu anakujulisha unaingia msimu au kipindi kitakachokufanya ukae kwa muda mrefu pahali huku kitafakari uamuzi wa kuchukua na ya nini cha kufanya kwa utayari wa miguu yako cha kuendea baada ya kukaa sehemu moja kwa muda mrefu, baada ya kutulia kwenye location moja kwa muda mrefu. Ukisoma Biblia kwa kitabu cha Yohana 13:2-11, maneno ya Mungu yanasemaje juu ya kuona unaosha miguu au unasugua miguu? Unaosha miguu yako au unasugua miguu? Yohana 13:2 hadi 11. Yohana 13:2 hadi 11. Biblia inasemaje? Yohana 13:2 hadi 11. Biblia inasemaje? Basi Yesu na wanafunzi wake walikuwa wamekaa kula chakula cha jioni. Ibilisi alikwisha kumwingia Yuda mwana wa Simoni Iskariote, kumwingizia nia ya kumsaliti Yesu. Alijua kwamba Baba alikuwa amemkabidhi kila kitu. Yesu alijua na kwamba alikuwa ametoka kwa Mungu na anarudi kwa Mungu. Basi alitoka mezani, akaweka kando mavazi yake, akachukua kitambaa na kujifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwaosha wanafunzi wake miguu na kuisugua na kuipangusa kwa kile kitambaa, yaani kuisugua kwa kile kitambaa alichojifunga. Nimekuambia unaota ndoto, unaota unasugua miguu au unakosha miguu pahali, maana yake nini? Na kuipangusa kwa kitambaa alichojifunga. Basi akamfikia Simoni Petro, naye Petro akisema, Bwana, wewe utaniosha miguu yangu? Petro alitaka kukataa. Yesu akamjibu, huelewi sasa ninachokifanya, lakini utaelewa baadaye. Petro akamwambia, wewe hutaniosha miguu kamwe. Yesu akamjibu, nisipokuosha hutakuwa na uhusiano na mimi, hutakuwa na ushirika na mimi tena. Simoni Petro akamjibu, Bwana, nioshe si miguu yangu tu, bali na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, aliyekwisha oga hana lazima ya kuoga isipokuwa kunawa, isipokuwa miguu. Maana amekwisha takata mwili wote. Aliyekwisha kuoga, aliyekwisha kuokoka, kuokolewa, kusafishwa, hana haja ya kuendelea kuokoka okoka, kukata shauri kila siku, anakata shauri, anaokoka, anaokoka, isipokuwa kuangalia utayari wake umechafuka au mikono yake, ili apate kuendelea kumtumikia Mungu. Yesu alimjua, maana amekwisha takata mwili wote. Nyinyi mmetakata, lakini si nyote. Yesu alimjua yule ambaye atamsaliti, ndiyo maana alisema ninyi mmetakata, lakini si nyote. Alimjua Simoni Yuda Iskariote ndiye atakayemsaliti, miguu yake ni michafu, kwa hiyo aliwaosha wale wengine wasichafuke kama Yuda Iskariote. Pia ukisoma katika kitabu cha Yohana 4:5 hadi 8, Yohana 4:5 hadi 8, Biblia inasemaje kuhusu unaota, unakosa, kosha, unasugua miguu? Mungu anakujulisha unaingia msimu au kipindi kitakachokufanya ukae kwa muda pali pamoja, huku kitafakari uamuzi au maamuzi ya kuchukua nini cha kufanya kwa utayari wa miguu yako kwa muda na cha kuendea baada ya kukaa sehemu moja kwa muda mrefu. Yohana 4:5 hadi 8, Biblia inasemaje? Yohana 4:5 hadi 8. Basi akafika Sukari, Yesu huyo, mji mmoja wa Samaria, karibu na shamba ambalo Yakobo alikuwa amempa mwanawe Yosefu. Mahali hapo palikuwa na kisima cha Yakobo, naye Yesu kisima. Naye Yesu kutokana na uchovu wa safari akaketi kando ya kisima. Ilikuwa yapata saa 6 mchana. Basi mwanamke mmoja Msamaria alikuja akafika kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Wakati huo wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Alikuwa ameketi kisimani kwa muda mrefu akitafakari nini cha kufanya kwa utayari wa miguu yake, wakati akisubiria maelekezo ya nini cha kufanya na uamuzi baada ya kuwa amekaa kisimani kwa muda mrefu.
Nimekuambia unaota unaosha miguu na au unasugua miguu. Mungu anakujulisha unaingia msimu au kipindi ambacho kitakufanya ukae sehemu moja kwa muda mrefu na kutafakari nini cha kufanya, na una uamuzi wa nini cha kuchukua kwa utayari wa miguu yako cha kuendea baada ya kukaa sehemu moja kwa muda mrefu. Mungu anakupenda, hujachelewa bado. Ukimkiri Yesu kinywa chako kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakujulisha nini cha kufanya kwenye utayari wako baada ya kukaa kwa muda mrefu sehemu moja. Hujachelewa bado. Usiache kusubscribe hapo kwenye subscribe, alafu unabonyeza kitufe cha kengele. Mungu anakupenda. Asante kwa kunisikiliza. Atakapoonana tena wakati mwingine, Mwenyezi Mungu akitujalia, uwe na wakati mwema. Amen.